Kitabu cha Yohana, Yohana 3, Yohana 3 mstari wake ni wa 17. Yesu anasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Mungu anasema kwa Yohana 3 mstari wa 17, hakumtuma Yesu aje kukuhukumu wala kunihukumu, lakini Mungu alimtuma Yesu ili aje kukuokoa, kukuokoa, kukuokoa na kuniokoa. Mathayo 1:21, naye Mariamu atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa. Yesu ndiye atakaye waokoa. Yesu ndiye atakaye waokoa. Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa ili aje kukuokoa, ili aje kukuokoa. Luka 19, Luka 19 mstari wake ni wa 10. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta, alikuja kutafuta na kuokoa, na kuokoa kile kilichopotea. Wewe umepotea kwa dhambi, mimi nimepotea kwa dhambi. Mungu amemtuma Yesu. Yesu amekuja kukutafuta, kunitafuta, ili kukuondoa kwa maovu hayo, kukupatia toba na kukuokoa. Wewe unafikiriaje? Luka 5:32, sikuja kuita wenye haki, Yesu anasema, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu alikuja kuita wenye dhambi wapate kutubu. Wenye dhambi ni sisi. Yesu alikuja ili utubu na kuokoe kutoka kwa maisha machafu na kutoka kwa jehanamu. Yesu alimwaga damu. Kabla mwaga damu, anasisitiza ugeuke kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya mama, geuka kwa njia mbaya kijana, geuka kwa njia mbaya mzee. Yesu anasisitiza ugeuke kwa njia mbaya. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwanadamu tangu tumboni amepotea kwa dhambi. Mimi na wewe tumepotea dhambini, tangu tumboni tumepotea. Yesu ametumwa si kuhukumu, lakini kuja kuokoa kile kilichopotea, kuja kuokoa ulimwengu. Lakini kuna sharti, sharti. Baada ya kutambua dhambi zako, baada ya kumtambua mkombozi ambaye ni Yesu, anakuambia geuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kutambua uovu, kutubu ni kukiri na kuachana na njia mbaya na kumwamini yeye. Ili uokoke lazima utubu.
Na ni nguvu za Mungu kupitia Kristo Yesu. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla uitwe marehemu, Yesu anakuambia tubu. Kabla Yesu kuokoa kile kilichopotea, anakiambia kitubu, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Mathayo 26:27, Mathayo 26:28, Mathayo 26:28. Kuna kitu Yesu alimwaga kwa kichwa chake, kwa miguu yake, kwa mikono yake. Alimwaga damu. Yesu alimwaga damu. Baada ya toba, Yesu anakuambia amebeba dhambi zako, ondoka kwa dhambi zako. Anamwaga damu. Damu kazi yake ni kuosha. Mathayo 26, Mathayo 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu, hii ndiyo damu yangu ya agano, ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu ili zako dhambi na zangu ziondolewe, ili usiendelee tena kuishi maisha maovu, maisha machafu, maisha ambayo hampendezi Mungu, maisha ambayo ni kinyume na amri zake. Damu ilimwagika si mchezo. Damu ilimwagika si mchezo. Na hiyo damu itakuhukumu ama itakuhesabia haki. Usipotubu na kuiamini, damu hiyo itakuhukumu milele. Milele itakuhukumu. Hiyo damu inaokoa na hiyo damu inahukumu. Chunga hiyo damu isikuhukumu. Okoa maisha yako. Yaokoe maisha yako kwa toba na imani, kwa toba na imani. Imani. Mungu hapendi zinaa. Mungu anaichukia dhambi, na kwa sababu yeye ni mtakatifu ataihukumu dhambi kwa moto milele na milele na milele. Mungu atahukumu mwenye dhambi milele. Ya kuna jehanamu, jehanamu ipo. Ndio maana Yesu anasema ametumwa kuja kuokoa kile kilichopotea. Umepotea kwa uovu gani? Umepotea kwa uovu gani? Jilete mbele za Bwana, jisalimishe kwa utawala wa Kristo Yesu kwa kutubu na kuiamini damu yake ili upate kusafishwa, ili uadui na Mungu uondolewe. Jisalimishe, jisalimishe kwa Mungu. Mungu ni wa rehemu, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema. Wakati uko hai, wakati uko hai, Mungu ni wa rehema. Lakini ukimkataa, wakati ukifa, Mungu ni wa hasira. Maanake yeye ni mtakatifu, lazima ataihukumu dhambi. Dhambi yako isipohukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, itahukumiwa kwa nafsi yako kwa moto wa milele na milele na milele. Wewe utajiona mjinga, utajiona mjinga wakati Mungu amefanya vyote, amefanya vyote akukomboe, akuoshe, alafu ingie jehanamu. Mungu anataka toba. Mungu apendezwi na mwanaume ambaye hajaoa na unalala na wanawake, na mwanamke hajaolewa na unalala na wanaume. Mungu ampendi huyo tu. Wewe, Mungu apendezwi na jicho linaloangalia pornografia. Mungu apendezwi na jicho linaloangalia pornografia. Mungu apendezwi na mwanamke anayemwacha mumewe. Kwa Mungu huyo ni malaya. Mungu apendezwi na mwanaume anayemwacha mke wake. Kwa Mungu huyo ni malaya. Tubu malaya, tubu umalaya, ondoka huko. Waipenda starehe na pepo, paradiso pia unaipenda, hauna aibu. Siuolewe, siuoe, wafanya nini sasa wewe? Kuna watoto wa shule, shule ya utumishi, kuna watoto wa shule wako secondary na ni malesbian, malesbian. How much more, how much more wanawake wazima ambao wanaficha siri zao. Ukifa kama lesbian utachomeka. Kuna shule inaitwa utumishi, kuna watoto wamekuwa wakisoma pale malesbian, wanalazimisha wengine wawe malesbian. Walipokataa walichoma moto. Hiyo tabia iko kwa wazazi, watoto wanajifunza kwa wazazi. Jichunguze, we ni lesbian, we ni mzazi, ni shoga. Ondoka kwa uchafu, ondoka kwa uchafu. Wazazi wengine wanaangalia uchafu kwa TV, unatarajia mtoto kuangalia nini kwa simu? Unaangalia uchafu kwa TV, unatarajia mtoto wako aangalie nini kwa simu? Mzazi unafaa utubu, tubu upuzi, tubu upumbavu, ishi maisha masafi. Watoto wanajifunza kwa wazazi. Mzazi mlevi, mtoto atalewa. Mzazi si mwaminifu na ndoa yake, mzazi si mwaminifu na mke wake, mtoto anaishi maisha hayo. Mfundishe mtoto na venye umemfundisha hatakuwa hivyo. Mungu anataka toba kwa wazazi na watoto. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu. Hakuja kukuhukumu, amekuja kuokoa. Mungu anataka toba. Jisalimishe kwa damu ya Yesu. Hakuja kukuchoma, amekuja kuokoa. Lakini kama utatubu na kumwamini, atakuchoma. Mishoni ya Yesu haikuwa kuja kuua, haikuwa kuja kuangamiza, ilikuwa ni kuja kutafuta kile kilichopotea, akiokoe, akioshe na damu yake. Hiyo ndio mishoni ya kwanza. Mishoni ya pili, Yesu anakuja kama simba, simba wa kabila la Yuda. Simba si kondoo. Mara kwanza amekuja kama kondoo, hakuja kuhukumu, amekuja kuokoa. Mara ya pili anakuja kama simba wa kabila la Yuda. Simba kazi yake ni kurarua, anakuja kutoa hukumu.
Tubu, uiamini Injili,